Bwana, chama umeliona 3-0 linatoa taswira gani kuelekea msimu huu?
Kwanza Simba ni timu iliyosajili wachezaji wenye high quality msimu huu.
Kuliko klabu yote Tanzania?
Yaani sijaona timu ya kuifananisha na Simba kwa hapa Tanzania kwa sababu kila nimefuatilia sajili za timu zote, nimefuatilia Yanga wakisajili, wametetea wachezaji wao wa siasa Yanga tumewaona ambao
Balla Conte mlikuwa mnamtaka.
na wewe sisi hatujamtaka sisi Conte. Yaani Simba tumesajili wachezaji wenye high quality, wachezaji wakubwa, anakupa chochote, anaweza kuongelea muda wote na akakufanyia chochote wakati, yani waliocheza wametuletea msimu huu. Ukamwangalia kama Jonathan Sowah ni top striker.
Chui wanasema Simba mweusi.
Sikiliza, top striker, top striker Jonathan Sowah, top high juu.
Afrika au Tanzania?
Sikiliza, ligi imeanza toka siku 4 siku 3 nyuma, ndio timu pekee mpaka sasa hivi striker ikafunga goli. Yanga jana amechezesha mastrika hao.
Mwongo.
Yanga na kuna striker jana alifunga goli Yanga. Dube kafunga.
Ametengeneza nafasi.
Mimi naongelea kufunga bwana. Striker kazi yake sio kutengeneza nafasi bwana wewe. Striker kazi yake kuingiza nyavuni.
Siku assist.
Namba 10 ndio kazi hiyo, winga huku namba 7 11 ndio kutengeneza nafasi. Yeye striker kazi yake imekuja kaeka nyavu. Sowah.
Peke yake kwenye timu zote za ligi kuu.
Sowah. Nisikilize, sisi mpaka sasa hivi kitu sio kijua. Tunaposema Simba tunacheza mpira ulizishi, labda tukuelewesheni nyinyi waandishi. Tunaposema wana Simba tuliziki na mpira wetu tunaocheza, hatumaanishi hatuliziki labda kwa kuiangalia Yanga, labda Yanga imetuzidi. Sisi tunamwangalia National, tunamwangalia Mamelodi.
Wewe.
Kwa hiyo tukiangalia kiwango chetu tukicheza, hatujakifikia kiwango cha National. Kwa hiyo tumekatika 100%, wametuzidi 20%.
Kwa hiyo hizo ndo level zenu.
Kwa hiyo tunataka kwa ndio tunapambana kuifikia level ya National na level ya Mamelodi.
Piramidi yaingia hapo. Timu ndogo.
Hakuna hata kwenye link ya CAF ukiangalia Piramidi japo imechukua ubingwa wa Afrika, ukiangalia na Simba ni two difference, vitu viwili tofauti, kwa sababu ukimwangalia Piramidi ipo chini yetu, sisi tuko juu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapambana kuonyesha ubora wetu wa Afrika. Labda kitu sio kijua, sisi Simba ndo tunye dhamana kuleta ubingwa hapa. We ile passport ya kusafiria una jiandae, kwa sababu yani msimu ujao tunapoenda kuchukua ubingwa ndo ya Afrika, tunahitaji waandishi wa Tanzania tuwapakie kwenye ndege.
Ipo. Kuelekea wapi?
Yani ndege, yani Simba atatoa ndege ya bure kwa ajili ya waandishi.
Kwa ajili ya waandishi wa habari.
Mtachukuliwa kwenda kuandika habari kwamba Simba Sport Club imechukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki tunatangaza ubingwa wa Afrika.
Simba hii ambayo watu wanasema mmepiga bomu Monchwali leo,
Sikiliza, Simba ina wachezaji wenye high quality msimu huu, lazima uelewe ninachokwambia.
lakini wanasema mmecheza na timu imechoka. Mandala.
Sawa, hii timu tuliambiwa, nyi waandishi mlituambia kwamba inakuja ina wachezaji wangapi? 8.
Wachambuzi sio waandishi.
Wote ndo hao wao, hamna cheo cha uchambuzi. Cheo ni uandishi.
Chambuzi si wale wanasema hata kocha huyu mdogo timu kubwa.
Hakuna cheo. Hakuna cheo cha uchambuzi. Hamna cheo cha uchambuzi, lazima ukielewe iko kitu. Waandishi, wewe chuo ulivyosoma chuo cha habari ulikuta kuna programu ya uchambuzi?
Imekuja sasa hivi, haikuwepo.
Au ulikuta? Basi waandishi mlisema kwamba Simba mbovu, mlisema kwamba mnaenda kucheza na timu ina wachezaji 8, mnaenda kucheza na timu dhaifu. Matokeo yake tumekuta 11 uwanjani. Wamekaa uwanjani pale. Matokeo yake tumekuta wanafanya sabu. Umeelewa? Hii timu tuliocheza nayo sisi, hii timu hii imeleta testa. Nakwambia hii timu imeleta testa kubwa ndani ya Simba. Imeleta testa kubwa ndani ya Simba kuliko timu yoyote. Hii timu yoyote tumecheza nayo sisi. Wangecheza na Yanga wangefungwa Yanga.
Wewe.
Hii tuliocheza nayo sisi wameonyesha ushindani mkubwa. Wangecheza na Yanga wa watu leo Yanga angekufa.
Lakini si wamesema nyuma kupigeni mara 6 Yanga.
Nani? Wanatufungaje kwa mipango gani? Mipango ipo inayotufunga. Wanatumia mipango mingi.
Mpira mwingi wanasema gusa achia.
Mipango mingi, hamna gusa achia. Wewe umeangalia mpira hapa dabi tumecheza mara ya mwisho. Body position kila kitu anaongoza Simba. Yeah, mipango mingi.
Lakini matokeo ya mwisho wao si ndio wamebeba ngao.
Hii narudia, hii timu angecheza na Yanga, Yanga angekufa.
Kivipi mi?
Yanga angefungwa hii timu. Nisikilize mimi. Listen to me. Listen to me.
Yanga wana kocha wanasema technician.
Hakuna kocha pale. Kocha yuko wapi? Kocha anafanya naye ndio anampa mchezaji namba.
Yaani kocha ajui hata mpange nani anafanya ana do ana kidole hapa jezi. Kocha utuletee sisi. Kocha mpaka kufanya ana do kocha.
Kwa hiyo ujuzi hakuna.
Hamna. Simba Sport Club, the gravity football.
Matola anatosha, tumwachie timu.
Matola ni kocha mzuri sana na anaweza akatupeleka mbali, ila huwezi kupangia uongozi. Inawezekana na future zao wanataka wafanye vitu vyao. Inawezekana akatuletea kocha bora zaidi ya Matola. Na mimi naamini kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Kocha mzuri analeta mifumo mizuri kwenye timu. Timu ikliki cheza vizuri. Kama leo unaona Matola kaita mfumo mzuri, timu imecheza kama muamini mtoto Morris katuonyesha kitu tofauti. New Miquissone is back.
Mzamiru Yasini kiungo punda
Hapo huwezi kujaji sana, lakini Mzamiru ni kiungo mzuri, lakini huwezi kujaji sana maana wengi wanaona kamchezesha Mzamiru, lakini huwezi kuniambia labda unitafsirie Mzamiru katuangusha wapi?
amerudi.
Hajawahi kutuangusha. Ni kiungo mzuri.
Wana Simba ndo analialia.
Huwezi kukataa maoni ya watu. Mpira ni mchezo wa hisia, mashabiki, maoni kama unavyonioji mimi.
Kwa hiyo Konde Boy karudi.
The back Miquissone is back. New Miquissone in Simba Sports Club.
Kwa hiyo Jumapili anastahili kuanza.
Ibrahim Morris ndio mchezaji mwenye profile kubwa sasa hivi. Mchezaji anakupa test, unaona winga anaicheza inavyotakiwa. Ana uwezo kudribble, yani anafanya chochote, anakuofa chochote. Ni mchezaji mwenye high talent, big talent. Unamchagua atakuwa mchezeshe nani?
Kibu Dennis Prosper.
Ah, sawa, Kibu Denis mchezaji mzuri, lakini mimi naamini Ibrahim ana kiwango kikubwa kuliko Kibu. Simba mwangu panga labda safu ya ushambuliaji.
Mkandaji.
Nisikilize, labda mwangu pange kidogo safu ya ushambuliaji yangu mimi. Mimi hapa. Pembeni huko nakuwekea, yani pembeni huko namba 11 nakuwekea Selemani Mwalimu. Huku nakuwekea huku namba 7 nakuwekea ule mtoto ule Ibrahim Morris. 10 hapa katikati, hapa 10 katikati. Namwacha yule hawa. Kule 9 namweka Soa.
Jonathan.
We! Iko kikosi cha kupangia mimi, kupangia kikosi iko. Iko kikosi ni kupangia mimi iko.
Mpanzu nje.
Jumlisha Azam, Yanga waungane, sijui nani waungane timu na havana jezi ya taifa. Hapo kwa Mkapa toki mtu.
Mpanzu nje.
Narudia kikosi cha kupangia mimi pembeni huku.
Suleiman Mwalimu.
Huku.
Morris Abraham.
Katikati.
Jean Charles Ahoua.
Kule juu.
Jonathan Sowah.
Lete Bayani hapo.
Wewe Munich
Kabebe Bayani ungane na Chelsea, Arsenal waje hapa.
on target hawapati.
Waje kwa Mkapa. Simba ina wachezaji wenye high quality, walikosa tu spirit of football. Na spirit watakao waambiwa wachezaji, unaipambania Simba, wachezaji wana viwango vikubwa hawa wa Simba. Mimi nakwambia wachezaji walikosa spirit, lakini wachezaji wenye high quality. Two different spirit and quality. Do you understand English?
Naelewa.
Okay? Kuna vitu vile ama uvielewe, kuna utofauti wa spirit and quality. Wachezaji wa Simba wana high quality.
Swali langu la mwisho kwako Mandala. Uchebe na Kishingo, nani ambaye unaona kama akirudi kwa Simba hii mafanikio yako mlangoni?
Nisikilize, narudia tena. Mchezaji, timu. Kocha analeta mifumo. Hii Simba hata wewe ukipewa ufundishe kama wana mifumo mizuri, hata je nani atoki.
Kati ya wawili nani unaona kwa mifumo yake? Si ushawaona?
Uchebe na nani?
Kishingo 7 even block
Wote akirudi. Wote akirudi Simba ina perform kwa sababu ina wachezaji wazuri wote, makocha wazuri. Hata tunaweza tukachukua wote moja kwa kocha msaidizi. Shughuli imeisha.
kwa jeuri ya mnyama.
Mnyama hela ipo, Jeruti yupo. Mo anacheka huko, kila mtu anafurahi, kila mtu anaenjoy.
Mzee wetu mwenyekiti. Kila la heri mama.
Nashukuru.
Wow.